Mama Samia Suluhu, kesho lazima tufanye maandamano, lazima tufanye maandamano. Na tunajua ya kwamba ushapanga wale majambazi wako. Tunajua wengine wanatoka Uganda, wengine ni wa Tanzania, alafu na wale wako wa kutoka Zanzibari, wale wa kutoka Zanzibar. Lakini mi kitu naweza kuambia, mpango zangu zote tunazijua. So kwa wale vijana kesho wataenda maandamano, kitu cha kwanza ufanye, hakikisha ya kwamba uko na bendera, flag, maji. Hata kama hautapata maji haina shida, maji pia lazima. Chukua Colgate toothpaste, chukua toothpaste, chukua bango, chukua bango. Kama vile watu waliuawa baada ya uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi wa 10, haifurahishi kabisa. So we hiyo bango lako andika neno ya kupinga mauaji. Kuna mwingine tena atapinga maneno ya uchaguzi, vile uchaguzi haikuenda haki na usawa, unaandika unapinga. So kesho tunataka watu na bango, watu wabebe bango, bebeni mabango kila mahali. Alafu tunataka watu wakienda maandamano wanafanya ile maandamano ya sawa sawa. Alafu tunataka kila mahali watu wafanye maandamano, kila town. So tunataka kuona watu kwa kila town. Tunataka kuona watu Dar es Salaam. Dar es Salaam tunataka watu wakue wengi. Watu wakue wengi Dar es Salaam. Watu wa Bongo, tunajua nyinyi mliuawa sana na mapolisi na wajambazi. Na hiyo kitu ni uchungu sana. Ni uchungu sana. Mimi natuma rambirambi zangu kwa wale ambao waliuawa Tanzania, wale ambao waliuawa Bongo. Mungu awaweke mahali pema peponi. So tunataka kuona watu Dar es Salaam, watu wajae kujaa. Dar es Salaam watu wakuwe wengi. Yaani tunataka ile maandamano, tukifanya ile maandamano, ikuwe ile maandamano hata nchi za nje, nchi za nje au viongozi wa nchi za nje na raia wakiona wanasema ya kwamba hii maandamano wamekataa uongozi wa Mama Samia Suluhu, sisi pia tuchukue hatua. Tuchukue hatua. Na hizi njia nje wakichukua hatua, zikichukua hatua, Mama Samia Suluhu anang'olewa, anang'olewa asubuhi na mapema. So tunataka watu watoke, watu wa Dar es Salaam tokeni. Alafu tuko na Arusha. Watu wa Arusha tokeni wengi sana. Tokeni wengi sana. Tokeni wengi. Juzi wa ile maandamano ya kwanza tuliona vile mlifanya maandamano, ilikuwa sawa kabisa, ilikuwa sawa kabisa. Ilikuwa sawa kabisa. Alafu wakati wa maandamano lazima tujue, unajua lazima tujue mlio ya risasi. Live bullet lazima ujue hiyo risasi iko na sauti gani. Alafu rubber bullet. Rubber bullet pia lazima ujue hiyo rubber bullet iko na sauti gani, lazima ujue. Alafu lazima ujue mlio ya tear gas. Tear gas ikitupwa, hiyo tear gas iko na sauti gani, mlio yake kama tear gas imerushwa iko na sauti gani? Lazima ujue. Alafu kuna mlio ya Alafu unajua kuna tear gas, kuna tear gas aina mingi. Kuna ile tear gas unaweza shika uregeshe. Alafu kuna ile uwezi shika. Ukijaribu kushika hizi zitabambuka zote, zitabambuka. Kuna tear gas ile ya plastic. Kuna tear gas ile ya plastic. Ningekuwa nayo hapa ningekuonyesha. Kuna hiyo tear gas ya plastic, hiyo huwezi regesha hiyo. Huwezi regesha. Huwezi. Hiyo ikirushwa toka tu hapo ilipuke, wewe uende. Patie tu nafasi kidogo, hiyo moshi itaenda. Alafu kuna ile tear gas ya mikebe ya mabati. Hiyo unaweza regesha, hiyo unachukua unaregesha. So hiyo ya mikebe ya mabati unaweza regesha. Hiyo ikirushwa inatoa moshi. Hiyo unaweza chukua uregesha. Alafu kuna ile ya mabati tena ni kadogo, ni kadogo hivi. Alafu inakaa silver silver, hiyo unaregesha, hiyo haina shida. Unaregesha. Alafu kuna nyingine inakaa inatoshana na ile ya yellow, lakini hiyo pia inakaa silver silver. Hiyo unaregesha. So tunataka watu wajue, ona mlio ya risasi kilia, live bullet. Hiyo mlio unalala chini. Unalala chini. Rubber bullet unalala chini. Lazima ujue inatoa sauti gani. Unalala chini. Tear gas ikirushwa unaangalia inakujaje, kwa sababu tear gas ni kubwa inaonekana. Kama kuna mwenye anaweza shika regesha, haina shida. Unashika unaregesha. Lakini live bullet na raba, we lala chini bana, usijaribu kuinuka. So hizo town tunataka watu wakuwe wengi. Haya, tulianza na Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Tanga, Moshi, Morogoro, Kigoma, Zanzibar. Watu wakuwe wengi sana. Iringa, Bagamoyo, lazima watu wakuwe wengi. Mtwara, Pangani, Stone Town, Kilwa Kisiwani, Tabora, Shinyanga. Watu wakitoka kwa hizo town zote, wakitoka kwa hizo town zote watoke nje, kwa sababu Tanzania anajua mko milioni 70, milioni 70 na so tunataka tu milioni kama 35, nusu watoke nje. Wakishatoka nje tunasema enough is enough. Enough is enough. Mama Samia Suluhu lazima jiuzulu, aende nyumbani, turudi kwa uchaguzi. Mama Samia Suluhu sio rais wetu, sio rais wa Tanzania. Asanteni sana watu wa Tanzania. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Ukishamaliza kuwatch, subscribe, comment, share then like. Thank you. Asanteni sana watu wa Tanzania.